So, there's a certain word ambayo it is the title of my message today ambayo inaitwa Leadership in Exile ama Faithfulness in the Waiting. Leadership in Exile and then stroke faithfulness in the waiting. Exile ni nini? The first time I heard hiyo jina exile nilikuwa I think primary school. So kuna cousin yangu fulani hakukuwa na tabia mzuri sana. So hapo kwa stage, hapo Lenana tu kwa stage, wakavunja gari fulani ya mdosi fulani, wakang'oa redio. So tukaanza kushindwa, tukaanza kusikia wanatafutwa na polisi. So katika harakati ya kutafutwa na polisi, mimi nikaanza kusikia tena wameenda exile. So sikuwa najua exile ni nini, but nilijua ya kwamba exile ni mahali unaenda wakati umefanya kitu na hutaki kupatikana na polisi. My understanding, which is not very far. The other time I heard about exile ni wakati wa jamaa fulani alikuwa anaitwa Koigi wa Wamwere. Ma-Gen Z sijui kama wanamjua. Alikuwa political wakati wa serikali ya Moi. So this guy walipitana kidogo kwa serikali, akaenda Norway. Norway alienda kukaa huko na akakaa sana. Actually hata alikuwa amefuga dreadlocks na akasema siku yenye Moi atatoka usukani ndio atazinyoa. And that is what exactly he did. So I understood again, you can go into exile politically when the leader of your particular country hataki story zako, hataki kukuona. So hata saa hizi kuna saa zingine pia bado mtu anaweza kuwa upatikani, unarudi unasema ama tunasikia huyu jamaa ameenda wapi? Ameenda exile, ameenda mafichoni. Lugha ya siku hizi ni gani inapelekana na exile? Unajua bado lugha yangu iko old school kidogo. Sasa hivi wanasemanga aje? Ameenda missing. Sawa, ameenda missing, missing in action, MIA. Now, David, just to bring it into context, I really want to concentrate on that word exile, ya kwamba David alikuwa exile. That means hakukuwa mahali alikuwa anafaa kukua. Kuna kitu kilikuwa kimefanyika na ikabidi atoke mahali alifaa kukua, aende mahali pengine. But the most important word or thing is, ama element in my message today yenye sitataka usahau ni faithfulness. Sema faithfulness ama uaminifu. Yes, that even when you're in exile, hata watu wenye ni wakora na wakifanya uhuni waende exile, wakienda exile wanaendaga kuendelea na ukora. Wanaendaga kureform, isn't it? Unapatanga msee alienda exile, the next time you see that person, utaanza kujiuliza, haya, nini ilikufanyikia? You're so different, you changed into a different person. So exile, depending on what you do in exile, it is not necessarily a bad experience. It is not necessarily a bad thing. Unaweza kuwa in exile, which is recommended sometimes, and when you come out, you will come out a different person, you will come out a different man. Why did David end up in exile? We know the story started wakati actually David alikuwa kwa shughuli zake. Alikuwa huko malishoni. And then God sent the prophet Samuel aende kwa nyumba ya Jesse na aende na akamwambia kuna nataka kuanoint a king there. And so Jesse in his wisdom together with Samuel walileta vijana wote wa huyo mzee. Lakini kila mmoja Mungu anasema sio huyo, sio huyo. They were looking at the physical features and all that, but walikuwa sio hao. And then mpaka Samuel akauliza hakuna mwingine, ndio babake akakumbuka, aya, niko na kamoja kale kadogo na kako malishoni, kameenda porini kulisha mbuzi, kulisha kondoo. So David, in essence, na nikiongea juu ya David, I want you to see yourself, eh? I want you to put your name there. And every time I mention David, I want you to say Peterson. So every time I mention David, what will you say? What will you say? What will you say? So David alikuwa porini. Say that, repeat after me. David alikuwa porini. Follow simple instructions. When I say David, you put your name and then you say what I had said. So David alikuwa porini. Thank you. David had no idea what God was up to. David hakujua Mungu anapanga nini hata kwa boma yao. Alishtukia tu ametumaniwa na ameitwa. He was the forgotten son. I don't know whether you have ever felt forgotten in your family. Sijui kama ushawahi kusikia ni kama umesahaulika hata kanisani ama kazini kwenu ama mahali unaishi, like you feel forgotten kabisa.
Not that you care, but unafikiri that is the normal. That is how it's supposed to be. So David was actually a teenager at that particular point in time. And God had a good plan for David's life or over David's life. Alikuwa anataka yeye ndio atakuwa king mwenye ata succeed Saul, because Saul kuna venye alikuwa amefanya. Sitaki to concentrate na Saul sana for today. Now, what do I want? Okay. David number one, chenye nataka ushike ni hakuapply hii kazi, hata hakukuwa anajua kama kunaweza kuwa na mtu kama yeye anaweza kuwa king, because yeye hata alijua kwao ni yeye wa mwisho, na kuna wengine wenye hata already wako kwa army ya Saul, and that means they will be able to do a much better job, better than him. But long story short, he came and he was anointed. And then when he was anointed, of course, akaenda na akaenda akachukua tumawe twake na akafanya hivi na akagonga Goliath, isn't it? Na Goliath akafanya nini? Akakufa dead, right? So when Goliath died, what happened? The people started singing praises. The women started singing praises. Ati Saul ameua watu wangapi? 1,000. Na David ameua watu wangapi? Maelfu. And all this was nowhere in David's plan. Remember, David amekuja kwa hii shughuli imempata. Amefanya what he knows is right because he was defending the name of God. Because ule mtu alikuwa pale Goliath ama Goliath alikuwa ana abuse the name of God. And David was offended. He took offense because of someone abusing the name of God. And so he arose to defend God's name. And then because he had been anointed, he has defeated Israel's biggest enemy. The natural flow of things would have been, tunge expect sasa tuone David amekuwa anointed, ameshinda Goliath, then amekuwa king, right? Are you with me? That is the natural progression of things, isn't it? Hivyo ndivyo tungetarajia ikue, si ni kweli? Ama wewe ungetarajia ikue nini? Wewe kama ni wewe, Goliath, kila imagine walikuwa wamekaa siku ngapi kwa hiyo valley? Kila siku anakuja anasimama kama kuna mwanaume na anatukanana huko. But hakuna mtu alijaribu hata kusimama siku moja. Actually, ndugu za David, wakati David alikuja anaanza kuulizia ni nini itaendelea huku, wakamwambia wewe unafanya nini hapa? Ungefaa ukue kule malishoni ukifanya whatever you're supposed to do. Sijui kama ushajipata in that particular kind of a situation. You feel like you have a solution to something, but the people who you're supposed to help, they are looking down on you. Na wanashindwa wewe unaweza wasaidia namna gani? Who are you? Who the hell do you think you are? But little do they know that you're the one that God has chosen, you're the one that God has anointed. Again, let's just go back to that particular story. Wakati David alikuwa anointed as king, it was not in public. Alikuwa anointed kwao, kwa boma yao. Hata hakukuwa na sherehe ya kijiji. Ni king mgani anaweza kuwa anointed in private jameni? But the beauty of the story is David went through three different anointings that will be revealed later on in the story ama as we continue reading the book. But my point of it, or kile tunataka tuone hapa ni he was anointed, that is for sure. He defeated Israel's greatest enemy, that is another fact. But alisumbuliwa sana na Saul. Saul alitaka kumuua, and Saul felt bad, he felt jealous because of what people were saying about David. And sometimes tunajipatanga in that particular situation whereby the people that you think should be on your side, and even in the church in particular, the people that you think should be on your side, they are threatened by your gift. They are threatened by your success, and they start turning against you, and they start feeling jealous for you. Na hawataki kukuona ukisucceed, wanataka kukumaliza. But that does not change the fact that you're still anointed. Bwana Yesu asifiwe. So instead of David going to the throne to occupy the throne, he ended up in the cave of Adullam. That is where we have read. That is where he went. Verse number 1. Just go back to verse number 1. David alijikuta sasa anakimbilia Saul na ameenda huko kwa cave of Adullam. And he went alone. He was alone. Hata kuna mahali alipitia akaulizwa na kuhani, mbona umekuja peke yako? He was alone. Na alikuwa ametoka kushinda, kila mtu anaimba sifa zake and all that, but he was alone. Sometimes in God's plan, Unajipata ya kwamba something good, something very important has happened in your life. You have been anointed and you know that you're anointed and everybody around you knows that you're anointed. But instead of occupying the throne, you end up in the cave. That is where David ended up. Na si cave ya siku moja. Alikaa in that cave for about 10 years in that particular season in the wilderness. And those 10 years, what happened in the course of that time? The Bible says, as we are going to see ya kwamba other people came into that cave. Other people did what? They came. Bwana Yesu asifiwe. Other people came. And the journey to David's cave life did not start na failure. Haikuanza juu ametenda dhambi. Alijikuta kwa cave kwa sababu amefanya kitu kizuri. Alijikuta kwa cave kwa sababu ya ushindi. How many times unajipatanga kwa shida kwa sababu ulifanya kitu nzuri? Sinafanyikanga? Na si ati ni kila saa ukijikuta kwa shida ama mahali pabaya, it does not necessarily mean hauko kwa mpango wa Mungu. Saa zingine umefanya kitu mzuri, lakini Mungu kwa mawazo yake anajua wewe nitakutoa hapa, alafu nitakuelekeza kwa cave. Cave na Kiswahili inaitwa nini? Sikusoma Biblia ya Kiswahili hapo, eh? Pango, sawa. Mungu amekuelekeza kwa pango, uende ukakae kwa pango. Lakini wakati David alikuwa kwa pango, now that is where I am calling exile ama cave. Cave and exile, that is what I'm using here. So when he was in exile, hakukuwa mtu useless. Hakuenda exile na akaenda kukaa pale bure. Hakuenda exile akaenda kujihurumia. Hakuenda pangoni kwenda kushinda akilia. Kuna mambo kadhaa ambayo yalifanyika akiwa pale pangoni, and some of them were very good things. There are some people that came and followed him. Na watu ambao walimfuata, hebu let's go to verse 2. Okay, one, tuone ya kwamba his father's house walimfuata. Ndugu zake. Actually they were about between 70 and 80 people ambao walifuata David. Kumbuka hawa ndugu zake ndio walikuwa hawataki mambo yake, walikuwa wanamdiscourage hata ku get into this fight. But when he was anointed, when Saul started fighting David, his family became a target. Are you following me? His family became a target. That means even his family went into exile. Even his family went into the cave with David. What am I saying? The people closest to you can also be attacked by the enemy because of the anointing on your life. Your family members can also suffer when God anoints you. So if you're a family member, and all of us are family members, when you start going through things, saa zingine ni juu kuna mmoja wenu amepakwa, ama wewe uko na upako, Mungu amekuchagua, na because amekuchagua, even the people around you will become targets of the enemy. That is why it is very important to not only be praying for ourselves, but also to be praying for the people around us, especially our blood people, watu wa damu yako. Remember, David alishughulikia wazazi wake na akawapeleka Moab. Even when you're in the cave, even wakati uko kwa pango ya maisha yako, hata wakati uko katika kipindi kigumu, God expects you to take care of your family first. Amen? Whatever that means in your respective situation, because kila mtu ako katika hali tofauti, but taking care of your family is very important. Usiseme umepakwa na hakuna venye unashughulikia familia yako. Usiseme umeitwa na hakuna mahali unashughulikia familia yako. Shughulikia familia yako, very important, and take care of your family. And know that as family members, learn to cover each other in prayers. Learn to cover each other always, both in your blood family and even in the church family. Kuna some attacks tutapata because one of us has been anointed. Na because tuko karibu na yeye, probably we serve in the same area, tunajipata hata sisi tunagongwa kwa sababu kuna mtu amechaguliwa pale. So instead of fighting people, let us know that this could be the enemy attacking the anointing. Praise God. Amen. Now, the people who went and followed David, the other group of people ambayo walienda wakamfuata walikuwa ni watu ambao hawakukuwa, okay, they were in 3 D's, eh? 3 D's in verse number, I think it's this, yeah, in verse number 2. Number 1, walikuwa ni watu ambao walikuwa distressed. Semeni distressed. Distressed.
Number two, walikuwa ni watu ambao walikuwa in debt. Sema debt. Number three, walikuwa ni watu ambao walikuwa disconnected. So sema number one, distressed, in debt, disconnected, ama discontented. Those were not the affluent people in the community. Hawakukuwa ni wale watu wa chini wadosi in the community. Mungu alisababisha wale watu ambao wako na mashida waende kwa David wamfuate kwa pango. Na ndio walienda na wakamfuata kwa pango. Walikuwa watu wachache. Remember, David alienda akiwa peke yake, but at the end of that particular season in time, not the very end, but hapo katikati alijikuta ako na watu 400 that he was leading. He was leading how many people? 400 people. And where was he? Was he in the palace? Hakukuwa katika makao state house ya siku hiyo. Remember, he was the anointed one. Don't forget that. In Israel, during that time, kulikuwa na three people who were anointed. One was the anointed one, who is David, right? Two was the ex-anointed one, who is King Saul. Three, there was the anti-anointed one, who was Goliath, and he was dead. So unapata now, between the anointed and the ex-anointed one, kuna shida pale. Na Mungu naomba tupatie wisdom. If you are the anointed one, chunga sana usikue ex-anointed. Na uchunge sana basi usikue anti-anointed. You've been chosen by God. Why did Saul become ex-anointed? Because of disobedience. He did not obey God fully. So if you have been anointed, that is a fact. May God help us, sisi wote, that we shall be very careful to obey God with regards to what he's telling us. And if you're disobedient, you know God hananga shortage ya wafanyikazi. So what will happen is God will anoint another man or another woman to do what you're supposed to do. So that means because God is not going to kill you, you're going to have you as the ex-anointed and the anointed one operating in the same time. How will you handle that? Do you have the grace to handle that? Do you have the wisdom to handle that? Because zinapelekananga hivi. Oh, mi nishajikuta kwa hiyo hali, by the way. Nishajikuta place in my former church, and I just felt strongly in my spirit, like God was telling me, that is your replacement. I saw a certain guy. I actually told him a few years ago that he was my replacement, and he was shocked because he had no idea. But me, I knew that is my replacement. I don't know whether you have ever been replaced. It's not a good thing. Usitamani kukuwa replaced. Usitamani kukuwa the ex-anointed one. And it was simply because there was something I was handling, and then something happened. I was not able to come to church for like 3 years because of commitment and job and all that. And God provided a replacement. So even for you, don't think that when you stop doing something for God, that that thing will stop. If God anataka hiyo kitu ifanyike, imagine itafanyika tu. And the natural progression of things is there will be another anointed person and you will become the ex-anointed. Na ex-anointed wanasumbuaga the anointed sana. Ni kama story ya prodigal son, the elder brother and the prodigal son. Huyu mwenye ako kwa boma, yeye haendagi, yeye ako tu sawa, yeye ana keep guard, lakini yeye anasumbua huyo mwingine sana. Kwa hivyo we sijui uko wapi, Mungu akusaidie. Wewe ndio unajijua, Mungu akusaidie. Na wale watu Mungu aliletea David walikuwa ni watu distressed, watu wanasumbuka, watu wako na madeni na watu wako na shida zingine za depression and all that. So what did that technically mean? Ya kwamba sometimes the men that God will bring to you, they are not polished yet. They are not polished. Hawako perfect. Mungu anakuletea watu wako na shida nyingi. Mungu anakuletea watu ufanya kazi na wao, watu ambao wako na matatizo mengi sana. What are you supposed to do? David hakuwafukuza. David alikaa na wao na akawatrain to be mighty men. Later on, as we are going to see, they became mighty men of David. Bwana Yesu asifiwe. And his men killed giants. David was not the only one who killed giants. There were other four men who killed giants because they spent time with David. But wakati walikuja kwa David, walikuwa wanakaa vibaya sana. So, sijui wewe mahali huko Mungu amekuletea kina nani? Kazi yako ni kuwadharau ama kazi yako ni kuwafanya wakuwe men of David? Bwana Yesu asifiwe. When you are in the cave, wakati uko pangoni, remember hutakaa pangoni peke yako. Na wakati hali ya maisha imekufanya ujikute pangoni because of different situations, remember mpango wa Mungu si wewe udumu pangoni. Atakuletea watu ambao watakuzingira, watu ambao watakusaidia kukufanya uweze kuinuka ukiwa pangoni bado.
Bwana Yesu asifiwe. What God does to you ama to us in the cave, it is to prepare us for the palace. Manake mara nyingi Mungu hatutayarishi kukalia kiti cha ufalme katika ufalme, anatutayarisha kukalia kiti cha ufalme katika jangwa ama katika pango fulani. Kwa hivyo wakati umejikuta katika hiyo situation, ujue you are in preparation, na Mungu hataki ukue peke yako. Wale watu Mungu atakuletea uwachunge na uwatunze na uwakuze vizuri. Alafu tusome kitu moja from David ni kwamba hakukaa bure bure. So the fact that unapitia kipindi kigumu, the fact that probably you've not had a job for the last several months or years, the fact that probably you're divorced or separated from your husband or you're even a widow or a widower, haimaanishi Mungu hata kutumia, na haimaanishi Mungu hana matumaini na wewe, na haimaanishi Mungu hajakupaka mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Let us not judge ourselves and victimize ourselves today because of where you are. Kuna mpango wa Mungu. Kuna mpango wa Mungu. There is an important question. Ebu let's go to the next verse that David asked, that I want us to highlight. Go to verse number 3. Go to verse, okay. Read for me. Ebu someni the last part imeandikwa in brackets. Okay, actually I want the last sentence. Until, and then someni kutoka hapo imeandikwa until. Tusimameni tusome hiyo. Until I learn what God will do for me. Oh, no, msiketi, David is the one who was saying that. Until I do what? I learn what God will do for me. Ask yourself that. Ama tell, say that thing. Ambia, until I learn what God will do for me. Bwana Yesu asifiwe. So when you are in the cave, it is a time for you to learn. What are you learning? What are you learning when you're in your cave? Umejifundisha nini? When David was in the cave, you know, some of the best Psalms that we get to read today, Psalms that we get to read, hazikuandikwa na David akiwa kwa palace, ziliandikwa na David akiwa pangoni. Bwana Yesu asifiwe. Many of the songs we celebrate today hazikuandikwa na watu wakati wana celebrate, ziliandikwa na watu wakati wako na majonzi, wakati wanalia. The best songs were sung during a difficult season in life. Even books, the best books were done when people were going through a very difficult thing. So if you're going through a difficult thing, don't waste your cave years. What are you doing about it? We can sit. What are you doing about it? When David was in the cave, hakukuwa na title ya mtu, hakukuwa naitwa kitu yoyote, hakukuwa mtu yoyote, hakukuwa na title, hakukuwa na commission, hakukuwa na political authority, hakukuwa na headquarters. Lakini wale watu walikuwa naongoza walikuwa namuita nani? Captain, kinara wetu. Huyu ndio kinara wetu. Hata kama amefukuzwa na Saul, huyu ndio kinara wetu. By the way, unajua hata David ni kama hakwenda honeymoon. Tunajua after Goliath alipewa mke na Saul. Si tunakumbuka hivyo? Alipewa mke, si ni kweli? Hata kabla aende honeymoon ndio Saul ashataka kumuua. So David na honeymoon, hiyo mambo yake ikaishi hapo. Nafikiri ndio labda ilileta shida baadaye. Kama angeenda honeymoon hakungekuwa na shida mingi. But what I want us to understand is ya kwamba your cave years ni wakati wa kusoma. Mungu anakufundisha kitu. I may not be preaching to all of us. I probably could be preaching to one person. I do not know which cave you are in, but are you learning something? Are you learning something? And all of us are in different forms of caves. By the way, just to give my example, I'm an author now, proudly so. Na sijaenda shule, by the way, ya kusomea kuandika vitabu. And I started doing books the last 2 years. And last year, I was able to do 7 books for other people. This year, I've been able to do 4 books, helping other people do books. But these books, nimezifanya because I'm in a cave of sorts of my own. And sometimes najikuta I have a lot of free time. I'm not too busy. So badala ya kukaa idle, nina engage my mind na kusoma kitu fulani. Nimejifundisha kuandika vitabu nikiwa in my cave. Probably you don't know that. Unajua unaonanga mtu amekuja amesimama hapa, but Bwana Yesu asifiwe. Haujui jana yangu ilikuwa namna gani. So I don't know who else I'm speaking to. We don't know what you're going through. We don't know. But what are you doing? What are you learning?
What are you creating? So that wakati utatokelezea watu wataanza kuulizana, haija, hii kazi yote ulifanya lini? Hizi nyimbo zote ulitengeneza lini? Hii mambo yote ulipanga lini? Kumbe ni wakati ulikuwa kwa pango lako, hukulala pangoni. Ulitumia pango lako kufanya nini? Kusoma mambo fulani na kuweza kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Na usifike ama something we need to, okay, hebu give me Samuel, 2 Samuel 23 verse 8 to 12. Nipatie 2 Corinthians, I'll explain that. 2 Corinthians 12:9, it has some hard names na sitaki tukae sana tukisoma soma hiyo. 2 Corinthians 12:9. So basically na explain the other men that David helped develop and they became mighty men of David. They became mighty men of David. Remember that my context is during that cave season, David hakukaa bure, alitengeneza watu fulani. Nao walikuja kama ni watu wamevunjika, David akawajenga. Walikuja wakiwa desperate, David akawainua. Walikuja wakikuwa disconnected, David akawashughulikia. So today in this assignment nikuulize, ni nani amezingira maisha yako wakati huu? Hali yake iko namna gani? Anapitia kipindi kigani? Wewe unamsaidia aje? Now, when you're in the cave season, there is something else that I really want you to understand, and that is that verse. Let's read it aloud. Okay, one to start. That was Paul saying that, and God was telling him, my grace is sufficient for you. So, and I also want to tell you today, God's grace is sufficient for you. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu imefanya nini? Inakutosha. Neema ya Mungu inakutosha. Tunaweza shindwa kuelewa mambo mengi, tunaweza shindwa kukuambia what exactly to do, lakini neema ya Mungu inafanya nini? Inakutosha. Na uridhike na hiyo. Neema ya Mungu inakutosha. Wakati mwingine kama Paul, hiyo thorn ilikuwa kwa flesh yake, haikutolewa, huo mwiba haukutolewa. Hatujui mwiba ulikuwa nini, lakini hukutolewa. Mungu alimwambia neema yangu itakutosha. Kwa hivyo unaweza kuwa labda hautoki, sisemi hautatoka, labda hautoki haraka kwa hiyo mwiba yako, lakini jua ya kwamba neema ya Mungu itakutosha. Bwana Yesu asifiwe. So usisahau kujiuliza wakati uko kwa hiyo kipindi ya pango unafanya nini, unasoma nini, na ujiulize ni akina nani hao wengine ambao Mungu amekuletea so that you can make them men of David. Na labda wewe kuna mtu ako kwa pango na wewe Mungu amekupeleka kwa maisha yake, si ukamuue, ukaweze kumuinua na kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati David alikuwa katika hiyo hali yake ya kukimbia, alikutana na King Saul. King Saul alikuwa ni yeye ex-anointed. Tusisahau David alienda hadi pangoni na akachukua nini, akakata nguo yake pale chini kidogo na akatokelezea pale nje na akaonesha Saul, akamwambia leo ningetaka ningekumaliza. Lakini Mungu akamwambia namna gani? Do not touch the anointed of the Lord. So what am I saying here? Even when you know you are anointed, don't kill the ex-anointed. Sio kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa ndio umetokelezea and you're the best at doing whatever you do. Do not kill the person who was before you. Si ya kazi yako hiyo. Vengeance belongs to God. Treat people with respect like David did. Si alikuwa na angeweza, si angeua huyo King Saul? Nini ingemkata? Si alikuwa amepakwa mafuta? Si alikuwa ni yeye aliua Goliath? Akiwa King Saul kuna shida gani? But alitumia hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So this demands ama calls for wisdom. Ukijikuta kwa maybe unaweza kuwa ni kazini, umeenda kazini umeandikwa mahali na wale watu umepata mbele yako, you're more qualified than them. Usiwadharau. Usiwadharau. Unaweza kuwa uko na PhD ama master's degree na wao wako na diploma. Usiwadharau. If it is not your time to sit on that seat, wait for your time. It will come. Bwana Yesu asifiwe. So my emphasis is on the waiting, not sitting on the throne. The waiting. And when you're waiting, what do you do? Wakati David alikuwa anangojea, one of the Psalms that David wrote ilikuwa ni Psalm 57. You can give us verse 1.
To 3. Psalm 57, David aliandika akiwa pangoni. Aliandika akiwa wapi? Pangoni. Psalm 57, and I think Psalm 42 also. And again another one you could read Psalm 40. Wakati David alikuwa pangoni alikuwa anaandika anasema, umetupatia hiyo? Tusomeni hiyo. Okay, give me NKJV. For be merciful, eh? Hiyo ingine ni introduction. Okay, semeni kutoka hapo, be merciful. I will cry out to God Most High, to God who performs all things for me. He shall send from heaven and save me. He reproaches the one who would swallow me up. Even in the cave, Mungu bado alikuwa anamtumainia Mungu because imani yake na hope yake yote ilikuwa kwa Mungu. So when you are in your cave, don't lose your trust in God. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu atakuja kukuokoa from all the calamities na kutokana na wale watu ambao wanataka ukufe ama uishe. Mungu atakupigania vita yako. Lakini uko na part yako ya kuplay, lakini Mungu atakupigania vita yako. So never lose that trust in God. Let's read Psalm 40. Tusomeni hapo, I waited patiently. We, mbona mumeacha? Oh, mkisimama ndio mnasoma vizuri. Simameni. Aha. I waited. He waited patiently for the, na alimfanya nini? He inclined to me. Kuincline kufanya nini? Alimuegemea na akamsikia. Next verse. He also, do you feel like you're in a miry clay? Unasikia kama uko in a horrible pit? Unasikia uko kwa shimo? David was there. But what did God do? He brought him out of the horrible pit. Another version says he brought him out of the miry. Oh, okay, oh, sorry. Out of the miry clay, he brought him out and set my feet upon a rock. I want you to know that God will set your feet upon a rock. Hautakaa kwa hiyo matope. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuinua. Usipoteze imani yako kwa Mungu. Atakuinua. It might take long, lakini Mungu atafanya nini? Atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Cave season haikukuja kukuzika. Your cave is not your tomb. It is your womb. You get the difference? Cave si kaburi yako. Cave ama exile ni mimba yako. Kuna kitu kitazaliwa after this. Just be diligent, be faithful to God, and keep worshiping God. Remember, David was saying, I will bless the Lord, O my soul, at all times. He never lost that. Bwana Yesu asifiwe. So you can sit now. We see a few things about David that we can learn. And number one, he was honest in his desperation. David alikuwa desperate, isn't it? But he was honest to God in his desperation. Number two, he was defiant in praise. So even when you're going through a difficult season, be defiant in praise. Usikose kusifu Mungu, usikose shukurani. Every day, usikose sababu ya kuambia Mungu asanti. That will fasten your process. It will make things easier and better. Na jambo lingine, David alisema, my heart is steadfast. To be steadfast, alimaanisha yani ni kama ameamua, ameresolve, moyo wake hautatoka kwa Mungu. Kwa hivyo hata wewe nataka kukuencourage, ambia moyo wako, no matter what happens, moyo wangu hautatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wangu hautafanya nini?
Moyo wangu hautatoka kwa Mungu. Now, from David's experience, I'm going to say to list five things and then I'm going to conclude. Mambo ambayo tunaweza soma ama tunaweza pick from the life of David, ambayo David aliimplement katika maisha yake, ambayo sisi pia leo we can implement in our life today and our lives can change and make a difference. Bwana Yesu asifiwe. Our lives can change, not can, our lives will change. Bwana Yesu asifiwe. Our lives will change. Bora tukue ile kichwa ngumu. Ambia rafiki yako, jirani yako, kuwa kichwa ngumu ndani ya Mungu, kuwa kichwa ngumu ndani ya Mungu. By the way, kama kuna watu mi admire in life ni watu vichwa ngumu. Saa zingine wananiudhingi, lakini mi wapenda. Kila mtu yote ni kichwa ngumu, mimi si kichwa ngumu. So mtu mwenye ni kichwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa kichwa ngumu ni vizuri, but in God. Amen. Kama Mungu amekuambia kitu fulani, kegera hau. Yani sasa nitasemaje na Kiswahili? Eh? Unaona kondoo venye anaangalianga kitu hivi, akakega, anakuwa mjinga. Ukiwa ndani ya Mungu, ndio maana tunaitangwa kondoo. Kaa hivi kama kondoo. Mungu si ndio huyu? Kaa hivi. Huku na huku wewe usitake kujua. Huyu si ndio Mungu? Umepata ujumbe wangu? Huyu ndio Mungu. Kaza macho hapo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kondoo. Kegera he mwathani. It is very important. Wacha watu wakuite wewe ni mjinga, ni chizi. Bora wewe ni Mungu ako hapa mbele yako. Ukifungua macho hivi ukute sio Mungu, uko kwa shida. Lakini ukiona ni Mungu ako hapo, kaa tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hii ingine itakuja, Mungu atafanya nini? With time atakuja kukupigania. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mambo fulani Mungu hawezi akakufundisha ukiwa katika State House, atakufundisha ukiwa katika jangwa. Kwa hivyo mahali uko saa hii, juu sioni kama hapa kuna mtu amefika State House, unasoma nini? Unasoma nini? Umeandika nini katika hii msimu? Jana tulikuwa mahali tukachongolewa, tukaambiwa watu ambao hawawezi kusoma na watu ambao hawasomagi wote ni kitu moja. In English ilikuwa inakaa vibaya. People who cannot read and people who do not read, they are the same. They are both illiterate. But afadhali mwenye hawezi kusoma kuliko mwenye anaweza kusoma na hasomangi. Wewe ni illiterate. Eh? Watu wangapi wamesoma kitabu the last one month? Aha. Okay. So, what are you learning? Bwana Yesu asifiwe. In this particular season. So, one of the things that you learn about David is number one, waiting without wasting. Kungoja bila kupoteza ama bila kuharibu. Wakati unangoja, there is one famous verse and I think I've used this many times in this church, lakini tusome tu. Inasema hivi, Isaiah 40 verse 31 inasema, "But those who wait on the Lord shall renew their strength, they shall mount up with wings like eagles, they shall run and not be weary, they shall walk and not faint." So waiting haimaanishi uko idle. Waiting inamaanisha unafanya kitu fulani. I have given this example many times, but for the sake of the visitor today who have never heard me say this, I will repeat it for that person. Kama ushawahi sikia ni sawa, tuenda to the next point. Eh? When you're in a hotel room, unakuwa served. Watu wenye wanakuserve wanaitwa nani? Wanaitwa nani? Waiters, isn't it? Kazi ya waiter inakuanga ni kazi gani? Anakuja na kukaribisha, anakuja anachukua oda yako, anaenda, anarudi tena kidogo, anakuja na kuuliza kama kuna kitu kingine unahitaji. As in, your time in that hotel, waiter ana making sure your time is enjoyable, isn't it? And then when it is your time to pay, what do you do? Kama alikuserve vizuri, unalipa alafu unafanya nini? Unamwachia nini? Unamwachia nini? Unamwachia katip kadogo. So, when we are waiting on God, what are we doing? Serving God. Bwana Yesu asifiwe. When we are waiting on God, we are serving God. And when you serve God so well in your waiting season, when it is His time to bless you, He will bless you na akupatie mpaka tip. Tip ni zile vitu hata huku umeombea, zile vitu hata huku unatarajia, hata zile vitu hazikuangi kwenu, Mungu atakupea hizo.
Bwana Yesu asifiwe. But you must do what? Don't waste your waiting season. Number two lesson from David is lead what's left. Lead what? Lead what is left. Ongoza chenye kimebaki. Nimejitafsiria. Ongoza chenye kimebaki. Zechariah chapter 4 verse 10. Ongoza chenye kimebaki. David hakudharau hawa watu ambao walibaki na wao. As much as hawakukuwa watu polished, lakini hakuwadharau. Zakaria anatuambia hivi, Zechariah 4 verse 10. Tulisema kazi ya kusoma ni yenu. Someni. Hata tuachie tu hapo. For who has despised the day of, hebu give me a different version. Nisikie venye inasema. Okay. Maybe NIV. Who dares despise the day of small things? Another version says, who dares despise the days of small beginnings? So kitu moja tuna learn kutoka David na pia usijidharau ni usipuuze siku za uchache. Bwana Yesu asifiwe. Usipuuze siku za uchache. Labda umeambiwa uongoze kitu fulani na umejikuta, ama ni kazi umeanza lakini umejikuta huna wateja wengi, usipuuze hizo siku za uchache. Labda umeambiwa ufanye kitu fulani lakini kuna uchache mwingi, usipuuze hizo siku za uchache, zitakuja kuongezeka. Jambo la tatu ambalo tunasema ni guard your heart from bitterness. Guard what? Guard your heart from bitterness. 1 Samuel chapter 24 verse 6 to 7. 1 Samuel 24 verse 6 to 7. Guard your heart against bitterness. Kama kuna kitu inasumbua kanisa, kama kuna kitu inasumbua watu kanisani, ni bitterness. Bitterness more than kitu ingine yoyote. Na hii bitterness mara nyingi inaletwa, and I thank God because ya hii mental health yenye tunaenda kufundishwa hii maneno ni very important. Tutafundishwa kudeal. Unajua mental health si kumaanisha wewe ni chizi. Kila mtu tunaenda kufundishwa how to deal with these issues, na watu wenye wako karibu na sisi pia wanaweza kuwa na undergo through the same. So mental health is very important, and kila mtu anakuanga na a level of depression ama a level of bitterness. It is only the degree that matters, na tutafundishwa kudeal na hizo vitu, because mara nyingi hata unapata Mungu hapenyi katika maisha yako because you are bitter with someone, na labda hiyo bitterness hata si mimi nimesababisha, probably ni kitu ulifanyiwa ukiwa mtoto, lakini ukiniona nina represent labda mtu mwenye alikufanyia ama anafanana na mimi. So mimi nikideal na wewe unaniletea machungu yenye hainihusu. Are we together? Kuna mtu alikosewa na bwana yake na akamfanyia ile kitu, akampea character development. So akikuja kanisani anaona wanaume wote ni kama bwana yake. Wakisema kila kitu nataka kufanya nini, kukatana nayo, wanaona huyo ana represent, huyo kwanza wanaume wakimuongelesha anasema, "Ah, sasa unasema nini?" I know someone yani ilikuwa shida kudeal na mimi because alikuwa na shida kudeal na bwana, si bwana, the man in her life. So because hayuko married but alikuwa na issue kudeal na the men. So kudeal pia na mimi ilikuwa ni shida. Na nilikuwa naona na ninajua huyu anasumbuka na mimi juu mimi ni mwanaume, but I was patient enough. Na hata akifanya kitu siudhiki na sikasiriki because I knew what is happening. Kuna bitterness fulani, lakini si mimi nimesababisha, ni venye sasa mimi nimetokelezea kwa maisha yake saa hii, so inabidi mimi ni deal nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hata wenye wana date, by the way, ukidate mtu ukimwona saa hii akicheka ama akismile, jua vizuri sana. Taka kujua ni nini limfanyikia 10 years ago ama 15 years ago. Hiyo kitu utadeal nayo, upende usipende, itakulipukia kwako. Haleluya. Si mboti mumekutana leo, mumeenda coffee, story imeishia hapo. Taka kujua hapo nyuma kidogo. Zinalipukanga na zinalipuka saa ingine vizuri. Because kila mtu ako na past na kila mtu ako na some level of bitterness. But one thing we learned about David, he did not revenge. Even when he had an opportunity to do so, he did not do that. Because of his time in the wilderness, alikuwa amespend a lot of time na Mungu mpaka kidonda chake kikapona. Na because kidonda chake kilipona, aliweza kusave the king. So deal na kidonda chako cha moyo, wacha kipone. Don't bleed on us. Usitumwagie damu yako sana. Saa ingine kidogo ni sawa tutapanguza, lakini ukitumwagilia damu yako sana, kesho tutakuona ukiwa na damu tunakuavoid. Are you getting what I'm saying? Is anybody understanding what I'm saying?
So kama uko na issue unafaa kwenda, ndio kuna mambo mengine unafaa uende counseling. Msipuuze counseling, by the way. Enda uongee na mtu mwenye atakusikiza na atakusaidia kuponesha hicho kidonda, because that bitterness ndio inafanya hata Mungu asidhihirike kwa maisha yako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. David had every right to be bitter, but he was not bitter. He dealt with God. Amen. Machungu yako pelekea nani? Mungu. Mara ngapi David alikuwa anaambia Mungu ataua maadui wangu wote, wavunjevunje mifupa yao yote. Hata wakati tumekasirika tunaombaga na Psalm 35. Hebu tufungulie hiyo Psalm 35 hata kabla tusome hii. Ama ni 34 ama ni 35? Hebu fungua. Someni. Aha. Amsomi vizuri. Someni na nguvu. Sitaki kuambia msimame. Someni tu na nguvu ndio nisiwaambie msimame. Amen. Tunaweza malizia tu hapo. We see the kind of prayers David was making, isn't it? That was helping him deal with God. When you have bitter prayers to make, kuja tu hapa na upige magoti na ulale na uombe, ama kwako kwa nyumba. Just pray, just tell God what you are actually feeling. If you're bitter, release it before God. It is okay not to be okay. Bwana Yesu asifiwe. But do not revenge on other people who have nothing to do with you or with your case. Na pia ukumbuke, forgive and treat people with respect. Hata kama umeumia, hata kama ulifanywa character development, hiyo haikupatii ruhusa ya kutudharau ama ya kudharau wanaume wengine, wanawake wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama we ni mwanaume na your lady alikufanyia character development, haimaanishi utreat wanawake wengine vibaya. Treat people with respect even when you're in your cave. Bwana Yesu asifiwe. Because you don't know who you will meet in your cave. Anaweza kuwa ni yeye atafanya ufanye nini ufike State House. Huyo mtu anakukuta ukiwa kwa cave, usimdharau. So another point is worship while you wait. Hiyo nisha expound kidogo, so sitashinda nikirudia. Worship while you wait. Number 5 inasema stay teachable. Stay what? Stay what? Teachable. Ukae mtu ambaye unaweza fanya nini? Fundishika. Psalms 86 verse 11. Ukae mtu ambaye unaweza fundishika. Ukikuwa huwezi fundishika na uko katika kipindi kigumu, utakaa katika hicho kipindi sana. So ukitaka vizuri, kuwa mtu mwepesi kufundishika. Kuwa mtu mwepesi, ukiambiwa kitu unasikia, ukuwe na masikio. Bwana Yesu asifiwe. You know, one of the things I love about the Kikuyu, juzi tulikuwa tunafanya mambo ya culture, one of the events za Kikuyu inaitangwa Ngurario. Wakati unafanyiwa hiyo, the lady especially anapeangwa masikio ya mbuzi. Alafu anaambiwa hii umepewa so that ukuwe na nini? Na masikio ya kusikia. So kukuwa na masikio ya kusikia ni muhimu sana. Na juzi Apostle alitupatia those book of verse iko wapi, akatuambia your right ear itasikia nini? Tutasikia Mungu na masikio yetu. Bwana Yesu asifiwe. I'm not remembering that verse exactly, but there was something like that, si ndio? Tusikie na masikio yetu vizuri. Kwa hivyo ukuwe mtu wa kufundishika, kuwa mtu teachable. And when you do that, utaweza kutoka mahali uko kwa urahisi na kwa haraka sana. Another thing that you need to see is, ama to understand as overall as I conclude is, number one, David alikuwa na a lot of wisdom na aliprotect his parents and his family. So no matter what you're going through, don't forget your family. I insist, don't forget your family. Protect your family. Another thing is he admitted his uncertainty. Yani alisema till I know what God will do for me. Hakukuwa anajua ni nini Mungu atafanya, but alisema wazazi wake washughulikiwe until ajue Mungu atafanya nini. So wakati hauko sure sana, it is okay to be in that situation. Na useme nitakaa hapa until nijue Mungu atafanya namna gani. Bwana Yesu asifiwe.
Jambo lingine ni alipoamuriwa na prophet Gad atoke aende, alitoka akaenda. Shida nyingi inakujanga wakati umesikia neno na Mungu amekupatia command ama kitu fulani, amekuambia utoke uende mahali fulani, lakini hautoki na hauendi. Hautoki na hauendi. Kwa hivyo tukue watu ambao wanaweza wakatii. Tukue watu ambao wanafanya nini? Tukue watu ambao wanaweza wakafanya nini? Watu wanaweza wakatii Mungu. So wakati neno limekuja, kuwa mtu wa kutii. Amen. Amen. Now, as I conclude, and then I will ask Pastor Irene to come and do the final prayer, there's something I want us to declare, and you are going to repeat this after me. Kindly, let's stand up. We lead faithfully in the dark. I can't hear you. I will lead faithfully in the dark. I will serve when no one thanks me. I will stay when others run. I will trust God's timing more than man's approval. The same God who called me in the light will keep me in the shadows. Do you believe that? The same God who called me in the light will keep me in the... And don't forget to serve faithfully when nobody sees you, when nobody applauds you. Usingoje mpaka lazima upigiwe makofi. Hata wakati hakuna makofi, remain faithful in Jesus' name. Na hilo ndilo neno la Bwana.